Kutokea Bukoba, uwanja wa Kaitaba, Simba Sports ameondoka na ushindi wa bao 5-2. Namna ambavyo umeutazama mchezo Mikoi Kisugu kwa 90 dakika, umeuangazia vipi?
Lazima tukiri kwamba mchezo ulikuwa mgumu. Tulikuja Bukoba kwa tahadhari kubwa. Tunaheshimu sana Kagera, takriban miaka mitatu hatujawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja. Kwa hiyo tulikuja kimkakati zaidi kuona namna ambavyo tunafanikiwa kupata point tatu. Tunapongeza vijana wetu wamepambana jasho na damu pamoja na technical bench kuchukua goli 5 katika uwanja wa Kaitaba. Point 3 ni jambo jema, ni jambo la kuwapongeza vijana.
Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Simba Sports, first 11 dakika 45 za kipindi cha kwanza, umemtazamaje Mikoi Kisugu?
Ni mchezaji mzuri ambaye kuna kitu kikubwa amekiongeza katika timu yetu. Nafikiri mmeona kwamba siku zote tunaamini kwamba mchezaji yuko ndani ya Simba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anakuja kusaidia timu. Nafikiri mmeona first half amecheza vizuri kwa ushirikiano na wenzake. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba kuna kitu kikubwa anakuja kiongeza kwenye timu yetu.
Wengi walikuwa wanaamini kwamba uwepo wake uwanjani utaongeza kasi, hicho kimeonekana Mikoi Kisugu au ni mapema zaidi kwanza kuna
Yes, kimeonekana na tulikuwa hatuna mtu ambaye anaweza akachanganya pale katikati, na umemuona namna ambavyo alivyocheza dakika 45, amecheza vizuri, pressing yake ilikuwa nzuri, ana uwezo mzuri wa kukaa na mipira, ana uwezo mzuri wa kufanya dribbling, ana uwezo mzuri wa kulazimisha. Ni mchezaji ambaye mimi nafikiri kwamba ana kitu kikubwa sana Elie Mpanzu.
Mabadiliko ambayo mwalimu Fadlu Davids ameyafanya ndio yamelazimisha matokeo hayo kutoka, kwa maana ya 5-2.
Hapana, sikubaliani na hilo. Nafikiri mwalimu aliona, unaiona ratiba ambayo ilikuwepo ni ngumu. Leo tunacheza tarehe 21, tunahitajika kucheza tarehe 24 JKT Tanzania. Kwa hiyo mwalimu anafanya kurotate wachezaji. Kwa hiyo magoli yamekuja kwa bahati mbaya, lakini nafikiri kwamba sababu yake haina maana kwamba ndio amekwenda kusababisha tufungwe hizo goli mbili, lakini kimsingi mwalimu anafanya rotation, ratiba imekuwa ngumu, vijana wanasafiri. Kimsingi yote kwa yote ni jambo la kuwapongeza, lakini kushukuru technical bench kwa namna ambavyo mwalimu Fadlu anafanya rotation muda kwa kadri mnavyokwenda.
Mikoi Kisugu, kuna watu walisema kwamba pengine afanyike maombi ili Dese Mukwala na yeye walau wazione nyavu za wapinzani. Bao 2 kutoka kwake, lipi unalo la kuzungumza?
Siku zote nawaambia waandishi wa habari, siku zote nasema mchezaji anayekuwa ndani ya Simba ana uwezo, na ndio maana akawepo ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kuipambania Simba. Kikubwa sisi mashabiki na wanachama kwenda kuwapa support. Nafikiri umeona Mukwala alikuwa na goli 2, leo ana goli 4. Mtu ambaye anaongoza kwenye ligi ya NBC ana goli 7. Maana yake difference tofauti ni goli 3. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji mzuri na umeona mchango wake umekuwa mkubwa katika goli 5.
Ilikuwa vipi kwa Awesu Awesu? Ni kwamba uwanja ulimkataa ama mchezo ulimkataa kiujumla?
Nafikiri umeona atakuwa amepata injury. Kikubwa tunamuombea isiwe kubwa tu ambaye anaweza kukosa mchezo ujao, lakini mimi naamini amegongana kwa bahati mbaya, imetokea injury. This is football.
Mchezo ulikuwa wa bato sana kiasi cha tumeliona bao la Jean Charles Ahoua. Free kick, madhambi aliyofanyiwa anakwenda kucheza faulo ambao ni fantastic goal. Lipi ambalo unaliona kwa Jean Charles Ahoua? Nimeona ilikuwa mingi kwa upande wake.
Ni mchezaji mzuri, tumemchukua kutoka Ivory Coast, ana kipaji kikubwa, anaongoza goli, anaongeza goli la 5, anaongeza assist. Ni mchezaji mzuri, kwa hiyo uwepo wake katika Simba sio bahati mbaya, mchezaji mzuri.
Kijana Ladack Chasambi, unaona ni nini ambacho kinazidi kuongezeka kwenye miguu yake?
Ni talent kubwa sana Chasambi. Ni mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Nafikiri muona leo ameingia pale amecheza free role. Ni mtu ambaye mimi nafikiri ana kitu kikubwa, ni kumpa support tu kijana mdogo. Nafikiri kwamba atafika malengo yake. Kikubwa asimamie nidhamu, asikilize walimu wake, nini wanamwambia akatekeleze katika uwanja. Namuona mbali sana, namuona mbali sana kwa uwezo wake.
Kuna lolote mnalodai kwa upande wa fullback right na fullback left?
Ni wachezaji ambao ni wachezaji bora, ni mabeki bora takriban miaka 10. Ukizungumzia wachezaji wazawa lazima umzungumzie Mohamed Hussein Tshabalala, lazima umzungumzie Shomari Kapombe. Angalia namna ambavyo anakwenda kutupa goli la kwanza. Tshabalala anapiga cross, Shomari Kapombe anakwenda kufunga. Hii inaonyesha tuna mabeki wenye talent kubwa wa kulia na kushoto kwenye nchi.
Mikoi Kisugu, ukiachilia huko mlipo ujue kuna hat-trick huko Dar es Salaam watu wanatamba nayo.
Waendelee kutamba, wao wanatamba na hat-trick, sisi tunatamba na goli 5 na pointi 3. Waendelee kutamba na hat-trick, tunatamba na goli 5 na pointi 3.
Ni rasmi sasa 5G imefungwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia huko Bukoba, kuja huku sasa KMC.
Ya, tunahamisha kwamba mechi hii imekwisha, tumepata pointi 3. Fikra nguvu tunazihamishia KMC dhidi ya JKT Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupambana, tutachukua pointi 3.
Mchezo wa 13 kwa Simba Sports Mikoi Kisugu. Kwenye mechi zote 72 Simba haikufunga mabao matano. Nini ambacho kimeongezeka kwenye safu ya eneo la ushambuliaji la Simba Sports?
Nafikiri ni kazi kubwa inayofanywa na mwalimu siku hadi siku, namna ambavyo anakwenda kufanya marekebisho makubwa juu ya wachezaji wake. Unaona namna ambavyo mwalimu anafanya kurotate msafu wa mbele, tumemzoea Ateba, lakini hapana, leo mwalimu anaanza na Des Mukwala anakwenda kutufungia. Hii ndio maana mwalimu kuwa katika timu. Kikubwa tumsupport mwalimu. Mimi nafikiri kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona yako mabadiliko makubwa ambayo masweka wetu yanabadilika. Leo unapozungumzia Simba ndio timu yenye magoli mengi kwenye ligi ya NBC kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mwalimu atengeneze nani afunge. Mwalimu anatengeneza kila mmoja akipata nafasi ya kufunga.
Hiki ambacho kinapatikana kina akisi nini kwa upande wa kombe la shirikisho?
Ya, mimi nafikiri kwamba ni ugumu tu wa mashindano, na kila mashindano kuna approach yake, kila game na approach yake. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri ni approach tu game za mwalimu kwa namna ambavyo wapinzani wetu tunaokutana nao.
Kaitaba inazungumza nini? Wanasimba wanazungumza nini hapo Kaitaba?
Wana Simba wamefurahi, wana Simba wamepata burudani, wana Simba wameenjoy kuona timu yao zaidi ya miaka mitatu inachukua pointi 3 na magoli 5 katika uwanja mgumu wa Kaitaba. Jambo ni kuwapongeza tu wachezaji wetu.
Ukipewa nafasi ya kuchagua goli la kufungia mwaka, unachagua goli lipi Mikoi Kisugu?
Des Mukwala. Des Mukwala anachukua ngoma anaweka chini, anamwambia mtu subiri, nataka kufunga. Anamweka mtu kitako, anaweka pembeni. Des Mukwala goli zuri sana, amenifurahisha.
Da tukutegemee lini Mikoi Kisugu?
Yes.
Maana bao 5 hizo kweli mtawasili da mapema.
Kikubwa dua, kikubwa sana na sala, inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutaanza safari kesho asubuhi, na ikimpendeza kesho kutwa nafikiri Jumatatu tutakuwa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, jiji ambalo huli mpaka utoke jasho.
Ushindi huu ni salamu kwa yoyote?
Hapana, si salamu, isipokuwa ni mwendelezo wa shindi ambazo zilizopita ndugu yangu. Yes.
Wanasimba unawaambia nini sasa Mikoi Kisugu wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Tuendelee kusupport timu yetu. Kikubwa ni tuendelee kuisupport timu yetu. Vijana wanapambana, spirit kubwa, dhamira na nia yetu kuona mwaka huu tunachukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, slogan ya Simba nguvu moja inaendelea, slogan ya Simba bwana inaendelea, ili kuhakikisha kwamba mipango ya Simba, taratibu ya Simba, target za Simba zinakwenda kutimia. Na niseme tu, wachezaji wa Simba wanakwenda kutimiza majukumu yao, management ya Simba inakwenda kutimiza majukumu yao, lakini pia mashabiki wa Simba tunatimiza majukumu yetu.
Moja.
Unaona namna ambavyo Kaitaba leo ilivyofurika, watu kuja kuisupport timu yao.
Una mwanasheria wako huko, umeonana naye Mikoi Kisugu? Mwalila Kapu.
Nani tena huyo shekhe?
Mwalila Kapu.
Naam?
Mwalila.
Mwalila Cup nimeonana naye na tumesalimiana vizuri, lakini kikubwa yeye alikuwa katika robo finali ambayo katika mashindano ya Mwalila Cup yameanza leo, lakini kikubwa ni mashindano bora, yamekuwa na mvuto mkubwa kiasi kwamba watu wanaendelea kutoa support juu ya Mwalila. Kimsingi mimi naambia tu watu wa Kagoma, watu wa Bukoba, ili waweze kwenda kwa support mashindano mazuri Mwalila Cup.
Jana ulienda kuwatazama kaka wamuone Mikoi Kisugu?
Jana kulikuwa na mapumziko, robo finali imeanza leo. Inshallah Mungu ikimpendeza nitakuja kuangalia finali.
Sawa sawa, Mikoi Kisugu kutokea Kaitaba, si hatuna la ziada tena. Niseme asalamu alaikum, furahia burudani ya 5G kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mikoi Kisugu, nikushukuru sana.
Asante, na mimi niwashukuru sana waandishi, kazi nzuri.
Shukrani sana Mikoi Kisugu.
Haya, asante.